Hello, karibu Tolly's Kitchen. Mimi naitwa Tolly Ben. Leo tutajifunza namna ya kutengeneza tambi zenye sukari na maziwa. Tambi ni chakula cha kawaida sana ambacho wengi wetu tunakipika majumbani katika staili mbalimbali. Lakini si mbaya kama leo nitakufundisha staili ya tofauti kidogo, ukawa na kitu cha tofauti cha kufanya katika upishi wako. Ili kupika pishi letu la leo tunahitaji tambi, tutatumia mfuko moja, tunahitaji mafuta ya maji, iliki vijiko 2 vya chai, sukari nusu kikombe, pamoja na maziwa vikombe 2. Sasa kitu cha kwanza naweka frying pan yako jikoni, alafu unamimina mafuta. Tunatumia mafuta ya maji. Usiwe na wasiwasi na kiasi kingi cha mafuta tunayotumia kwa sababu mwisho yote tutayachuja. Kwa utaacha mafuta yako yapate moto kama hivi unavyoyaona mafuta yako tayari, alafu tutaweka tambi. Sasa unapoweka tambi zako kwenye mafuta, kuwa makini na mpangilio wa tambi ndani ya frying pan yako. Bila mpangilio zitakusumbua wakati wa kugeuza. Kwa hiyo kitu tunachofanya hapa ni kwamba tunakaanga tambi kwenye mafuta. Kitu tunachotafuta hasa ni kupata rangi ya brown. Tambi za sukari zinapendeza zikiwa brown, kuonyesha ule uhalisia wa rangi ya sukari ambayo imepata mafuta. Kwa hiyo tumia mwiko wako kugeuza. Unapogeuza ni kwamba unatoa zile zilizo chini unapeleka juu, ili zile za juu nazo ziweze kupata mafuta, ziwe za brown. Na hii ndio sababu iliyofanya nikwambie kwamba ni muhimu kupangilia tambi zako ndani ya frying pan. Kuwa mvumilivu ni kitu ambacho kitakuchukua muda mrefu kiasi, lakini kwa sababu ndiyo inayofanya tambi zako za sukari ziwe na sura nzuri, basi kiwe ni kitu ambacho unaweza kukivumilia. Kawaida jikoni tunasema mapishi mazuri hayataki haraka. Hii brown inatutosha kabisa, kwa sababu kama unaona tukiendelea zaidi hapa tutaunguza tambi zetu na hatutaki kabisa ziungue. Sasa hatua inayofuatia inataka umakini wa hali ya juu, kwa sababu tunataka kuweka maziwa ndani ya tambi. Zitapandisha mvuke mkubwa sana, kwa hiyo kuwa makini ule mvuke usije usoni, kuwa makini ule mvuke usije usoni kwako. Kwa hiyo tunachukua maziwa, kumbuka tulisema ni vikombe 2 vya maziwa, alafu tunaweka. So ili mvuke usije usoni, kwepa kumimina maziwa katikati ya frying pan yako. Mimina maziwa pembeni. Baada ya kuweka maziwa, unaweka iliki ili iweze kukupa harufu nzuri kwenye tambi, alafu kisha unaweka sukari. Alafu sasa tunachanganya mahitaji yetu kwa pamoja. Kumbuka kwamba tumekaanga hizi tambi, kwa hiyo hazihitaji maji mengi sana, maziwa au maziwa mengi sana kuiva, kwa sababu tayari tumezibabua, tayari tumezikaanga, zinahitaji maziwa kidogo tu, kiasi cha kutosha ili kuivisha. Kitu kinachofuatia, utapunguza kiasi cha moto kwa sababu unataka ziive katika moto mdogo. Alafu funika tambi zako, uziache ziive. Si kitu cha kawaida au si kawaida jikoni kufunika kitu kilichotiwa maziwa wakati kinachemka, lakini kwenye tambi hizi tunafunika kwa sababu tunataka maziwa yakatike ili yalete madoti meupe juu ya tambi ambayo yataipa tambi zetu sura nzuri. Okay. So mpaka hapa tambi zetu ziko tayari, zimeiva na ziko tayari kwa kula. Kama unavyoona, maziwa yamekauka, kwa hiyo yametoa doti nyeupe nyeupe kwenye tambi ambazo zinafanya tambi zetu ziwe na sura nzuri kabisa. Kwa hiyo ziko tayari, tunazima jiko.
Mpaka hapa chakula chetu kiko tayari kabisa kwa kula. Kama umependa video hii, tupe like hapo chini, alafu usisahau kusubscribe ili uone video zingine zinazokuja. Kutoka hapa Tolly's Kitchen, mimi naitwa Tolly Ben. Bye bye.